Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu Waislam, leo tutaangazia mambo mawili ambayo mambo haya mtu yoyote atakayoyafanya basi atapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile atapendwa na watu. Mambo haya yameashiriwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, izhad fi dunya yuhibbuka Allah, usishughulishwe na dunia, iweke kando dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupenda. Kwa sababu ukiitia rohoni dunia ikawa dunia imekushughulisha, basi hutokuwa na muda wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, wazhad fima fi aidi nnasi yuhibbuka nnas, na usishughulishwe na viliomo katika mikono ya watu, yani utajiri, yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku waja wake katika mali na nyinginezo, zisikubabaishe, watu watakupenda. Ndugu Waislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana hikma katika uumbaji wake na katika utoaji wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajashindwa kuwagawia waja wake wote, kuwapatia riziki kwa kiasi kimoja, lakini kuna hikma kubwa ambayo kwamba ameitumia ili kuwapatia baadhi na wengine kutowapatia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardh, lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataigawa riziki kwa waja wake wote wapewe kiasi kimoja, basi wallahi wataleta ufisadi katika ardhi na watadhulumiana na wataweza kuharibu katika huu ulimwengu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yunazziluhu biqadari ma yasha, anateremsha kwa kiwango anachotaka yeye, anampatia huyu, huyu anamnyima, anamuinua huyu, huyu anamwangusha. Na hii ndio hikma kubwa ya Mwenyezi Mungu. Lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angekuwa amewafanya waja wake wote ni matajiri, tasawar ndugu yangu Muislamu, watu wote ni matajiri, watarajia nani ambaye kwamba atakuja ikiwa choo chako kimejaa, nani atakuja kusafisha choo chako? Ikiwa wataka kujenga nyumba, nani atakuja kukoroga simiti na kupanga mbloki kujenga nyumba yako? Nani ambaye kwamba atakubali kukufanyia kazi ikiwa watu wote wako katika level moja ya utajiri? Hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia baadhi mali akawanyima wengine. Kwa nini? Liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya, ili baadhi ya wengine wawe ni watumishi wa wale wengine. Hii ni hikma kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kugawa riziki yake. Al-Imam Ibn Kathir katika kutafsiri aya hii, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi, akataja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupokea kwa Mwenyezi Mungu ambao ni hadithul Qudsi. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, inna min ibadi, kunao katika waja wangu, laman la yuslihuhu illa alghina, haliwezi kuwatengea wao ama haliwezi kumfanya yeye kuwa mwema isipokuwa ni kuwa tajiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, na waja wangu ile kuwapa utajiri ndio ilikuwa kheri kwao. Walau afqartuhu, lau nitamfukarisha nimfanye awe fukara, la afsadtu alayhi dinahu, nitamharibia dini yake. Na naam, kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa utajiri, amewapa uwezo, uwezo ule wautumia katika mambo ya kheri, wautumia katika mambo ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wautumia katika mambo ya kujenga akhira yao. Na hadithi ikaendelea kusema, wa inna minan nasi, na kuna wa inna min ibadi, na kunao waja wangu wengine ambao nimewapatia ufukara, laman la yuslihuhu illa alfaqr, ambao hawao hakuna kitu kitawafanya wao kuwa wema isipokuwa ni kuwa mafukara. Walau aghnaituhu, lau nitamtajirisha mja kama huyu, la afsadtu alayhi dinahu, nitamharibia dini yake. Na ukiangalia hii ndo hikma kubwa ya Mwenyezi Mungu. Kuna waja lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa ufukara, basi waja kama wale wataharibu dini yao, kwa maana waweza kuwa hata makafiri, kwa sababu hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni baligha, na hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni saiba. Na mshairi atuambia Sayyidina Ali radhiallahu anhu Asema an-nafsu tajza'u an takuna faqiratan wal faqru khairun min ghinan yutghiha wa ghina an-nufusi huwa al-kafafu fa in abat fajami'u ma fil kauni la yakfiha. An-nafsu tajza'u, nafsi inababaiko sana, nafsi ina hofu, ina uoga, an takuna faqiratan, isije ikawa fukara. Hakuna kitu kikubwa ambacho kwamba binadamu anachokiogopea katika maisha ya dunia kama kuwa fukara. Maanake huu fukara imekuwa kama ni aibu, aibu kubwa sana. Binadamu akishakujiona yeye ni maskini, ni fukara, basi hujiona ni mtu ana aibu kubwa sana, hakuna mwenye aibu kama yeye. Lakini hajui kwamba ufukara ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu wewe fukara, wewe maskini, Allah amekunyima mali, lakini alhamdulillah amekupa afya, amekupatia dini, amekupatia vinginevyo vingi ambavyo kwamba ni neema zake hazihesabiki. Sayyidina Ali radhiallahu anhu akasema, walfaqru khairun min ghinan yutghiha, mtu kuwa fukara ni bora kuliko kuwa tajiri lakini akawa muovu. Ndio hiyo hikma ya Mwenyezi Mungu kwamba kuna wengine hawapi utajiri, aliwanyima utajiri kwa sababu lau watapewa utajiri watakuwa waovu katika hii dunia, watakuja kuleta ufisadi, watakuja kuleta uharibifu, watakuja kuleta mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ghina nufusi huwa alkafafu fa in abat, lakini mtu akiwa na ghina nufus, utajiri wa nafsi, hakuna kitu kikubwa kwa binadamu kama kuwa na utajiri wa nafsi. Ni nini utajiri wa nafsi? Sayyidina Ali radhiallahu anhu anatuambia katika mashairi yake, wa ghina nufusi huwa alkafafu, ni kutosheka na kile ulichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kile kichache ambacho kwamba Mungu amekujalia, tosheka nacho, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichokupatia. Fa in abat, ikiwa nafsi hizi hazitotosheka, itakuwa bado zataka nyingine, basi wallahi fajamiu ma fil kauni la yakfiha, hata ukawapatia viliomo ulimwengu mzima zote wala hawatotosheka. Ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, lau anna libni adama wadiyan min dhahabin, lau huyu binadamu utampatia uwanja mzima ulojaa madhahabu, binadamu huyu si kwamba atatosheka. Ahabba an yakuna lahu wadiyani min dhahab, atatamani apate uwanja wa pili wa dhahabu, sema wallahi nikitamani nipate mwingine kama huu. Na hii ndio tabia ya binadamu akiwa hakujizoezesha na tabia ya kukinai. Ndugu Muislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zote alizotupatia. Hata kama wewe ni fukara si aibu, kwa sababu siku hizi hali za siku hizi, maskini, mtu akiwa maskini na mtu akiwa fukara, subhanallah, huonekana mpaka katika michango ya vikao ataharibu. Lau kutakuwa na kikao cha familia au kikao chingine chochote, kukawa na ushauri, maskini akiinua mkono kutoa ushauri, ataambia tulia, wazee wako bana, usifanye haraka bana, maneno atamalizwa hapa hapa. Nini? Kwa sababu maskini hana uwezo, Allah alimnyima uwezo. Hii ni ugonjwa mkubwa ndugu yangu, na inawezekana pengine ikawa yule ni maskini, Allah alimnyima mali, lakini amempatia ilmu, amempatia akili, amempatia mafahamu. Hii yote ni fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukimaliza nasaha yetu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati aliposema, hata katika masala ya kuozeshana, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuzingatia mali wala hakuzingatia ufukara. Akatuambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapoajieni mtu ambaye mumeridhika na dini yake na mumeridhika na tabia zake, basi muozesheni kwa haraka mtu kama huyo. Tofauti na sisi, mshairi anatuambia nini? Msikilize mshairi anatuambia, idha khataba alghaniyu banati qaumin raqasna min almasarrati walbishara wa in jaa alfaqiru walau taqiyan dhahabna ila salati alistikhara. Idha khataba alfaqiru, idha khataba alghaniyu banati qaumin, lau anapokuja mtu mwenye pesa zake tajiri kwenda kuleta posa kwa watu fulani, basi utaona wale watu raqasna min almasarrati walbishara, wanaruka kwa furaha ya kwamba tumepata tajiri, tumepata mtu mwenye pesa. Wa injaa alfaqiru, lakini sasa tizama upande mwingine, anapokuja mtu fukara, hana uwezo, Allah hakumjalia uwezo wa mali, lakini amempatia uwezo wa ilmu, amempatia uwezo wa akhlaq, lakini sisi tukawa hatuna ihtimam naye. Utaona wale wanawake wanajibu, au yule aliyeposwa wanasema nyumbani, dhahabna ila salati listikhara, wacha kwanza tuende kwenye salatu listikhara, tufanye istikhara alafu tutawajibu.
Ndugu Waislam, kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.